Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kukutana tena leo tukiwa tunaendelea na kupata mafunzo kutoka kwenye kitabu cha mwanachuoni Abil Hasan Ali bin Muhammad bin Habib Al-Mawardi. Kitabu kinaitwa Adabu Din wa Dunya, adabu na hishma na taratibu za kheri zinazohusu mambo ya dini na vile vile zinazohusu mambo ya dunia. Katika mtiririko wa darsa ambazo zimetangulia takriban nne, ni kwamba tumefika katika eneo la wanazuoni kutupa taarifu, wanasema definition, kutueleza nini akili, na wanazuoni wakatoa taarifu nyingi, lakini taarifu ya mwisho ambayo tumesimama nayo ni ile waliosema wanazuoni, ambayo hata shekhe mwenyewe ameona kuwa ndio kauli iliyokuwa sahihi, kuwa innal aqla huwa alilmu bilmudrakati daruriya, akili ni elimu ya kuweza kutambua mtu mambo ambayo yanadirikiwa kidharura, yani kiulazima. Wadhalika nauan, nazo hizi ziko aina mbili, ma waqa an darki alhawas wa thani ma kana mubtadaan fi nufus. Ni ya aina ya mwanzo, ma waqa an darki alhawas, ni ile ambayo iliyojulikana kupitia hisia za mwanadamu alizokuwa nazo, na atakuja kueleza katika machambuzi. Na nyingine vile vile ma kana mubtadaan fi nufus, ni ile ambayo inaanzia katika nafsi ya wanadamu. Taban, mara nyingi katika definition ya mambo haya, kwa kutokana kuwa akili ni siri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaijua na sisi tunaona athari zake. Kupitia zile athari ndio tunasema huyu mtu ana akili au la, huyu ni hodari, huyu akili yake mashallah, kwa hiyo ni wepesi wa ufahamu na kadhalika. Anachambua kwa kusema fa amma ma kana waqi'an an darki alhawas, ama tukizungumzia ile aina ya mwanzo ambayo inayojulikana kwa kupitia hisia, fa mathalan almar'iyat almudraka bin nadhar, vitu vyenye kuonekana ambayo vinadirikiwa na kutizama au kuangalia, wal aswat au sauti, au mfano chingine ni sauti zinazodirikiwa kwa kupitia usikivu, wa tuum almudraka bidhauq, na vile vile ladha na testi ya kitu ambacho kinajulikana kupitia ulimi au katika uonjaji, warawaih au harufu nzuri zinazodirikiwa kwa kupitia unusaji, na vile vile alajsam almudraka bilams, au kufahamu na kudiriki vitu kwa kupitia kugusa kitu. Hizi ni katika aina za vitu. Fa idha kana al-insan mimman law adraka bihawasi hadhihi al-ashya la alima thabata lahu hadha an-naw min al-ilm. Ikiwa mwanadamu kama atawezeshwa kuweza kuvidiriki vitu kwa kupitia hivyo, hapo tunasema huyu mtu basi imethibiti aina hii ya mwanzo ya ilmu upande wake au ya akili. Lianna khurujahu fi hal taghmid ainaihi min an yudraka bihima wa ya'lam la yukhriju min an yakuna kamila al-aql min haythu ulima min halihi annahu law adraka la alima. Kwa sababu ikiwa mtu khuruja kutoka kwake fi hali taghmid ainaihi, pale anapofumba macho yake, min an yudrika bihima wa ya'lam, yani ikiwa ukifumba macho huwezi kujua, inamaanisha la yukhriju min an yakuna kamila, huwezi kusema kwa mtu huyu bwana huyu hajui. Sasa hajafumbua macho au hujamruhusu akiangalie hicho kitu, kwa hiyo hawezi kujua. Kwa hiyo bado atabakia kwenye ile sifa yake ile ile. Wa amma ma kana mubtadan fi nufus, ama vile vitu ambavyo kwenye nafsi ya mwanadamu vinajulikana automatically, yani vinajulikana badihia, wanasema fakal ilm bi anna shay la yakhlu min wujudin au adam. Kwa mfano kitu chochote kile lazima itakuwa kipo au hakipo, moja katika mawili, ima hichi kitu kipo au hakipo. Kwa hiyo kwa mfano katika studio yetu sasa hivi kuna watu kadhaa tumo humu ndani. Mimi mwendeshaji yani nayesomesha hapa au nayedarsisha, na vile vile mchukua kamera, na kama alikuwa mwingine ametoka, basi ima yupo ima hayupo. Kwa hiyo yani hii ni vitu vya kawaida, kwa sababu ni vitu ambavyo havibishaniwi, havigongani yani. Au anna almawjuda la yakhlu min huduthin au qidam, na vile vile kuwa kilichokuwepo chochote Moja katika mawili, ima kitakuwa kwa lugha nyingine nyepesi, hii ni lugha ya ki ilmu al-kalam, huduth au qidam, wanasema kimetuka au kikongwe. Lakini lugha sahihi na nyepesi ya kufahamika, chochote kilichokuwepo ni moja katika mawili, ima kitakuwa ni khaliq au kitakuwa ni makhluq. Yani hakuna nafasi ya tatu. Chochote unachokijua wewe na usichokijua wewe, basi kitabeba sifa moja kati ya mbili, hakiwezi kubeba sifa zaidi ya mbili, zaidi ya moja tu. Na sifa ya khaliq inabebwa na yeye Allah jalla jalalu, haibebwi na mwingine yote. Kwa hiyo kila kilichokuweko ima khaliq au makhluq, ima kitakuwa ni khaliq au makhluq. Na kwa kuwa al-khaliq ni mmoja tu, basi haipaswi kuchukuliwa sifa hiyo na mwingine yoyote, na vyote vilivyokuwa asiyekuwa khaliq ni makhluq. Wa anna min almuhal ijtimaa ad-diddain, na vitu viwili ni muhali kukusanyika wakati mmoja. Yani kuna vitu kukusanyika wakati mmoja haviwezekani. Yani huwezi ukasema kuwa hii nguo imeroana chapa chapa, kwa hiyo imejaa maji hii nguo, alafu pale pale ukasema hii nguo imejaa maji na kavu. Haiwezekani. Hivi vitu vinakinzana, yani ima hichi au hichi. Au ukasema hichi kitu kimoto kinaunguza, hichi hakiunguzi. Kwa hiyo inabidi lazima kibebe sifa moja katika mbili. Kwa hiyo vitu viwili kama hivyo haviwezi kukusanyika pale kimoja. Ukasema huyu anaona lakini kipofu, itakuwa maana ulizokusudia wewe ni maana tofauti. Lakini ikiwa ni maana ni ile moja ya kutumia macho, basi ukisema huyu anaona au ni kipofu, itakuwa ni moja katika mawili na haiwezekani vikakusanyika vitu viwili. Au alwahid aqallu min alithnain, kimoja ni kichache kuliko viwili, ndio kawaida. Lakini katika mweko wa kawaida tuna mweko wa watu wanaonekana ndio wasomi, sasa hivi imekuwa vinapanda juu zaidi na vinaleta maana nyingine. Yani inawezekana huyu daraja ya kwanza. Kwa hiyo huyu daraja ya kwanza maanake ile neno moja imetumika kwa maana ya kuwa ni kingi au ni kikubwa, na imekuwa daraja ya tano inaonekana kuwa ni ya chini. Lakini ukipanda hivyo hivyo kinyume chake, unaweza kukuta hivyo hivyo kuwa hoteli hii ni ya daraja ya ina nyota moja na hii ina nyota tano, kwa maana ya kuwa hii imezidi zaidi. Kwa hiyo kuna iko sasa hivi mustalahat au misamiati inayotumika katika vile wanavyokubaliana watu kwenye maeneo maalum ya kugeuza, lakini bado kile anazungumzia ule uasili kuwa haya ni machungwa. Kwa hiyo moja linakuwa ni moja, na ikiwa hapana kabisa linakuwa ni zero, yani hapana kabisa. Kwa hiyo moja linakuwa jingi kuliko mawili, na pahali penye mawili inakuwa ni mengi mawili. Kwa hiyo moja linakuwa ni kichache kuliko viwili, na ikiwa hakuna chingine inabidi huyu kakosa. Yani ukisema huyu ana chungwa moja, huyu hana kabisa, inabidi ile moja ndio jingi amepata. Na vikizidi zaidi hapo, kile kilichozidi ndio kingi. Wa hadha nau min alilm la yajuzu an yantafi an alaqil. Vitu kama hivi haviwezekani kwa mtu ambaye aliyekuwa ana akili akawa havifahamu, au aliyekuwa ana akili akawa anabishana kwenye vitu kama hivyo. Na akibishana kwenye hivyo ataambiwa huyu ni jahil murakkab, ni mjinga aliyekuwa amepindukia ujinga wake. Kwa hiyo hizi ni aina za akili anazozichambua huyu shekhe. Anasema, na ukiuliza suala kwa nini mtu mwenye akili limetumika ile neno akili, wanasema asli ya neno akili katika lugha ya Kiarabu inatokana na al-aql min aqli an-naqa, lianna al-aql yamna'u al-insan min al-iqdam ala shahawati idha qabuhat. Anasema akili inamzuia mwanadamu, ni sehemu ya control, ni athari yake ni kuwa inamcontrol mwanadamu na inamzuia, hawezi kuenda ovyo pale ambapo matamanio yake yanamsukuma ovyo, basi akili ndiyo inayo control. Na wanasema wanazuoni miongoni mwa hao Amir bin Abd Qais anasema idha aqalaka aqluka amma la yanbaghi fa anta aqil, ikiwa ile akili yako imekuweza kukucontrol, ikikudhibiti akili yako usifanye mambo ambayo hayastahiki, basi wewe una akili, kwa maana ya kuwa unadiriki hatari na ubaya wa kile ambacho unakifanya. Waqad jaat sunna mima yuayidu hadha alqawl, kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam imepatikana maneno na haya kwa kweli alikuwa anatutosha sisi kutumika kama definition kuwa akili ni kitu gani. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-aqlu nurun fil qalbi, akili ni nuru katika moyo, ni nuru ambayo inamwangazia mwanadamu.
Katika maisha yake. Yufarraqu bihi baina alhaqi walbatil, ikiwa mtu ana nuru hiyo Allah amemtunukia, basi ataweza kutofautisha baina haki na batil, na inaweza ikachukuliwa hii ni katika taarifi ya shar'i, yani taarifi ya kishar'i ya kisheria, utambulisho wa kisheria uko hivyo. Kwa hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-aqlu nurun fil qalbi yufarraqu bihi baina al-haqqi wal batil. Inshallah kwa hapa tulipofika tutasimama hapa inshallah ili kuja kuendelea na darasa yetu nyingine. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.